Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepiga marufuku kurushwa kwa matangazo ya moja kwa moja ya kesi ya Tundu Lissu. Kimataifa, hatima ya watu 40 haijulikani baada ya boti kuzama nchini Nigeria. Na katika habari za michezo, tiketi 10,000 zanunuliwa kwa ajili ya mashabiki mechi kati ya Taifa Stars na Morocco katika hatua ya robo fainali. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 wa habari za kitaifa, kimataifa, michezo, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Fredy Cheti. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepiga marufuku kurushwa kwa matangazo ya moja kwa moja, yani live, ya kesi ya uhaini inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ili kulinda taarifa za mashahidi. Zinazile Mswima ana maelezo zaidi.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepiga marufuku kurushwa kwa matangazo ya moja kwa moja live ya kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu ili kulinda taarifa za mashahidi. Hakimu mkazi mkuu wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Franco Kiswaga ameeleza hayo mahakamani hapo tarehe 18 mwezi wa 8 2025 kuwa urushaji wa matangazo ya moja kwa moja wa kesi ya Lissu umezuiwa hadi pale amri nyingine itakapotolewa na mahakama hiyo au Mahakama Kuu.
Uchezaji wa moja kwa moja au live streaming, utangazaji, usambazaji wa moja kwa moja mtandaoni au aina nyingine ya uenezaji wa moja kwa moja kwa umma, yaani ukijumuisha mitandao ya kijamii au matangazo ya video wakati wa committal proceedings hii, mahakama inavizuia hadi pale ambapo itakapotoa amri nyingineyo itakapotolewa na mahakama hii au Mahakama Kuu. Tatu, kuchapisha, kunakili au kusambaza nyaraka za ushahidi au ushahidi wowote unaojumuisha au unaoweza kwa kiasi kikubwa kufichua utambulisho, anwani, eneo, mahali alipo au sifa nyingine za kumtambua shahidi yoyote kati ya mashahidi wa kiraia walioonyeshwa katika information inakatazwa na ni marufuku bila idhini ya mahakama hii.
Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema chama hicho hakijaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na mahakama katika shauri linaloendelea.
Lakini kwa sababu jaji ameamua na ni mamlaka yake kuamua na maamuzi yake haya hayawezi kukatiwa rufaa, na waombe sana msikate tamaa, tujipange kwa mchaka mchaka. Tarehe 28 mwezi wa 8 saa 8 tuwe hapa kuendelea na saa 4 kamili asubuhi tarehe 28 mwezi wa 8 saa 4 kamili tukutane hapa.
Wakili Hekima Mwasipu akizungumza na mwandishi wa habari nje ya mahakama amesema
maamuzi ya leo Mheshimiwa Jaji ambaye alikuwa anasikiliza maombi haya amekataa maombi yetu, na baada ya kukataa maombi yetu then tukaendelea na shughuli na kesi ya msingi ambapo tumepanga tarehe 28 kuendelea kusikiliza kesi ya msingi. Na itakumbuka kesi ya msingi kama nilivyozungumza awali inahusu mgawanyo wa mali. Kwa hiyo tumekubaliana tarehe 28 mwezi huu kesi itakuja kwa ajili ya kuweza kuformulate issues au kuweza kupeleka hoja ambazo zinabishaniwa katika kesi ile.
Kesi ya msingi inayotarajiwa kuanza kusikilizwa kuanzia tarehe 28 Agosti, na baada ya hapo ndipo chama kitaamua rasmi kupeleka shauri hilo mahakama ya rufaa. Zinazile Wilson Mswima, Sky TV.
Asante sana Zinazile Mswima kwa undani wa taarifa hiyo.
Tuangazie taarifa nyingine. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amewataka viongozi wa serikali za wanafunzi na mabaraza ya vyuo vya elimu ya juu nchini kuhakikisha wanasimamia misingi ya uwajibikaji na kuanzisha mifumo madhubuti ya ukaguzi wa mapato na matumizi katika taasisi zao ili kudumisha uwajibikaji na uadilifu wa rasilimali za umma katika ngazi ya vyuo. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Ni katika jukwaa maalum la vijana kutoka vyuo vikuu 11 nchini Tanzania chini ya usimamizi wa taasisi ya Wajibu linaloendelea jijini Arusha, linalolenga kuandaa vijana watakaowajibika na kulitumikia taifa kwa uadilifu.
Viongozi watatoka humu, na nyinyi sasa hivi takriban 40% mtakuja, mtakuwa viongozi wetu. Usipojenga utamaduni huo wa kuchukia ubadhirifu, ufisadi, rushwa, tukawa ni watu wa kumuona mtu ambaye haibi, tukamwona kwamba ni mzembe, kwamba jamaa yule bwana kakalia hela zote zile, muone hana chochote. Tukiwa na utamaduni huo, ina maana wote tutataka sote tuanze Matokeo yake ni kwamba tukichota ndoo ya viongozi kutoka miongoni mwenu, watakuwa ni hao hao ambao wanaamini ukikabidhiwa wewe ulinde mali za umma, kazi yako wewe ni kuanza kuzitafuna mwenyewe.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Wajibu Tanzania ambaye pia ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mstaafu nchini, Ludovick Utouh, anataja malengo ya msingi wa jukwaa hilo la vijana kitaifa.
Klabu za vijana za uwajibikaji vyuoni zina lengo la kuandaa wanafunzi kutimiza majukumu yao, ikiwemo kwa wao kutambua nafasi zao katika kuchangia maendeleo ya nchi, kuitambua rushwa na kuikataa, kuhoji matumizi mabaya ya rasilimali za umma, kuwahimiza vijana kushiriki katika kukuza uwajibikaji pamoja na kuwa wabunifu na hodari kwenye kutekeleza majukumu yao ya kila siku wanapokuwa vyuoni au watakapokuwa kwenye ajira au kujiajiri wenyewe. Klabu hizi za uwajibikaji zinawasaidia vijana wengi kupambana vyema na changamoto za kitaaluma na za kimaadili wanapokuwa vyuoni na hata baada ya kuingia katika soko la ajira au kujiajiri, kwa kuwa uwajibikaji ni msingi wa maisha bora.
Tunaishukuru taasisi ya Wajibu kwa wazo hili zuri la kuanzisha jukwaa hili linalotupa fursa ya kukutana na vyuo mbalimbali na kuzungumzia mambo muhimu ya maendeleo ya taifa letu. Vijana wa Tanzania tuna nguvu na dhamira ya kushiriki katika kulijenga taifa letu lenye uwazi, uwajibikaji na maendeleo endelevu.
Kupitia jukwaa hilo, serikali imeombwa kuridhia kwa kutoa vibali vya midahalo mbalimbali juu ya hamasa kwa vijana katika ajenda ya uwajibikaji na uwazi kwa maendeleo endelevu ya wananchi na taifa kwa ujumla. Amina Ngahewa, Sky TV.
Asante sana Amina Ngahewa kutoka Arusha kwa undani wa taarifa hiyo. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imevitaka vyama kufanya kampeni kistaarabu wakati wa kuwanadi wagombea wao ili kujiepusha kutoa lugha ambazo zitaakisi matusi, kashfa, uchochezi au vitendo vyovyote vinavyoweza kuvuruga amani na utulivu. Nora Damian anatujuza zaidi.
Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo kuhusu sheria ya gharama za uchaguzi kwa viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa na kusisitiza kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi, hivyo ni muhimu kuendelea kudumisha amani na utulivu.
Tubaki kwenye mstari, to remain focused. Mtaambiwa uchaguzi haupo, msianze kukata tamaa kwamba uchaguzi upo. Kwa hiyo mimi naomba, mbali na kusema kwamba uchaguzi upo, lakini kikubwa tunaingia kwenye uchaguzi tuko katika hali gani? Tukiwa katika hali ya kufanya uchaguzi wa huru, amani na haki. Na nyinyi ndio mtakuwa wakala wa kwanza katika kuhakikisha hilo linatekelezeka. Mimi napenda Niwasihi mtakapokuwa mnafanya kampeni zenu, twende na ule msemo unaosema acha sera ziongee.
Sheria hii ilipokuja kama sikosei mwaka 2010, watu wengi tulikuwa hatuna uelewa. Tulipoamua tujaze gharama za uchaguzi, wale wanaonikumbuka na wale waliokuwepo miaka hiyo, watu walijaza vitu vingi vya hewa, tukidhani kwamba zile fedha baada ya uchaguzi tutarejeshewa. Nakumbuka Mheshimiwa Ambaru unakumbuka hilo. Kwa hiyo watu walikuwa hawana elimu, hawana taaluma. Kwa hiyo watu wakatafuta risiti hewa, kila kitu cha kufoji, akitegemea yule mtu baada ya uchaguzi hizi fedha nitarejeshewa. Kumbe haiko hivyo. Kwa hivyo Mheshimiwa, leo umefanya jambo jema zuri katika kutupatia elimu, taaluma hii ambayo ipo kwa mujibu wa sheria.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameshauri ofisi hiyo na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kufuatilia kwa makini kampeni za uchaguzi mkuu ili kuhakikisha sheria hiyo inazingatiwa.
Ili uweze kuwa mgombea nafasi yoyote, unahitaji ujue kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Na wagombea wetu wengi wanajua kusoma na kuandika Kiswahili. Sasa kwa nini uweke ile fomu iandikwe kwenye Kiingereza na uhitaji ijazwe kwa mtu ambaye hajui hicho Kiingereza?
Farijika kupata semina hii kabla ya uchaguzi, na tumefurahi kwa sababu sheria hii inaenda kutenganisha, inaenda kuweka usawa wa kiuchaguzi kwa watu ambao wana fedha nyingi ambazo hazina hesabu na watu ambao hawana, kwa sababu usipoweka ukomo, kuna watu wana fedha ambazo huwezi kujua wamezitoa wapi, wakaweza kuvuruga uchaguzi na kupatikana kiongozi ambaye hatokani na mawazo ya wananchi bali anatokana na mifuko ya watu.
Sheria hii sina ugomvi nayo mkubwa sana, isipokuwa kitu ninachoweza kusema ni kwamba inawezekana sheria hii imechelewa kidogo kutolewa tafsiri.
Katika kipindi hiki cha uchaguzi, ninaamini viongozi wakubwa hawawezi kwenda kutoa lugha za matusi kule chini kwenye mikutano ya hadhara au vikao vya ndani, bali ni wale wafuasi wa vyama vya siasa. Mimi niombe sana kwa niaba ya katibu wa UWT Taifa, niombe wanawake waheshimiwe hususan kipindi hiki cha uchaguzi.
Nikiripoti kutoka hapa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Nora Damian, Sky TV.
Asante sana Nora Damian kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo usiku huu ni pamoja na watu 50 wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Geita kwa tuhuma za kuvamia ofisi za wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS na kuwashambulia maafisa misitu wanne na kuharibu mali za ofisi hiyo. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV na mimi ni Fredi Cheti na unatazama Ulimwengu wa Habari. Takribani watu 50 wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Geita kwa tuhuma za kuvamia ofisi za wakala wa huduma za misitu nchini TFS zilizopo kijiji cha Rwamgasa, kata ya Rwamgasa, wilayani Geita na kuwashambulia maafisa misitu wanne na kuharibu mali za ofisi hiyo. Michael Francis Bundala kutoka mkoani Geita ana undani wa taarifa hii.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita ACP Adam Maru ametoa taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao wakati akizungumza na vyombo vya habari katika ofisi ya jeshi la polisi iliyopo mtaa wa Nyanza, kata ya Kalangalala, mkoani Geita. Kamanda Maru ameeleza kwamba kufuatia tuhuma za kuvamia ofisi hizo za wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS na kuwashambulia maafisa misitu wanne, jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watuhumiwa hao 50.
Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Geita linawashikilia watuhumiwa 50 kwa tuhuma za kuvamia ofisi za hifadhi ya misitu wa Rwamgasa iliyopo katika kijiji cha Rwamgasa wilaya ya Geita, kuwashambulia na kuwajeruhi maafisa misitu wanne na kuharibu mali mbalimbali za ofisi hiyo ikiwemo kuchoma moto pikipiki moja pamoja na kuharibu miche 50,000 ambayo ilikuwa tayari kupandwa na pia kuharibu miti 236,643 ambayo ilikuwa tayari imepandwa. Tukio hili limetokea Agosti 13 mwaka 2025 Majira ya saa 7 mchana ndani ya hifadhi hiyo baada ya kundi la uhalifu likiwa na silaha za jadi za mapanga, marungu na mawe kuvamia ofisi na kuwashambulia maafisa wa misitu kisha kuwajeruhi sehemu mbalimbali za miili yao na kuharibu mali zilizotajwa hapo juu ambazo nilizitaja awali.
Awali wananchi wa kijiji cha Lwamgasa wilayani Geita wameeleza kulalamikia kunyanyaswa na maafisa wa TFS kwa kuwapiga na kuwafanyia vitendo vya ubakaji akina mama.
Maria Tabu ni mkazi wa kijiji hiki cha Lwamgasa. Kilichotokea leo hapa ni mgogoro kati ya wananchi na maliasili. Maliasili wamekuwa wakiwanyanyasa wananchi, wanakuwa wakiwapiga, wakiwabaka, wakiwanyang'anya pesa zao, wakikutana, yani wanatanda kule barabarani, wanawanyang'anya pesa, wanawabaka, wanawapiga, hata watoto wanawaadhibu, ambacho ni kinyume cha utaratibu.
Lucia Francis Kachira, mkazi wa Lwamgasa. Kazi zangu, shughuli zangu ni za porini shambani. Ninasikitika sana hawa maliasili, tukienda kuvuna mazao yetu unapigwa, ukachume msusa unapigwa, ukiwa na basikeli unanyang'anywa, njoo hapa we mama, unaenda kufanya nini? Nami naenda shambani kufanya nini? Kuchimba viazi, lakini hawakuelewi, wanakunyang'anya basikeli. Hata wewe umechuma msusa na viazi, weka hapo, wanabeba. Wakishabeba ukakomboe kwa 100,000. Kama hauna 100,000 unaliacha libaskeli. Sasa hivi tunaomba serikali, tuko chini ya miguu yao, kwa nini tunanyanyasika?
Mimi kwa jina naitwa Amos Mageme, mkaaji wa Lwamgasa. Baada ya kufika na mimi nikafika kwenye mjeledi huo huo, nikaanza kupigwa. Nikasemaje, mnanipiga kwa kosa gani? Wananiambia umeingia kwenye hifadhi bila kibali. Nikasemaje, mimi siwezi, sijaingia kwenye kibali, niko barabarani natembea, naenda na nimetoka kwenye afisi naenda Lwamgasa. Kwa nafasi kama hii sina kosa, sijaingia hifadhini. Basi moja kwa moja pale niliingiliwa viboko na kupigwa. Nilipigwa, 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 nilipigwa mpaka akili ikazirai. Moja kwa moja ikafikia muda wa saa 4 ya usiku, wakanipeleka wao moja kwa moja mpaka zahanati.
Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Michael Bundala kutokea huko mkoani Geita. Na sasa tuelekee mkoani Songwe. Mgombea wa kiti cha udiwani kata ya Iyula kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Charles Shonza ameelezea vipaumbele vyake atakavyoanza navyo na kuvifanyia kazi endapo wananchi wa kata hiyo watamchagua tena katika uchaguzi mkuu ujao. Mwandishi wetu John Kiango ana maelezo zaidi.
Akieleza baada ya kutoka kuchukua fomu ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ujao, Shonza ameeleza kuwa vipaumbele vyake ni pamoja na maboresho ya miundombinu ya elimu, afya, maji na barabara, huku akiomba wananchi wa kata ya Iyula kumuunga mkono kwa kuhakikisha anashinda kwa kishindo katika uchaguzi.
Hali ya yote, mimi nilikuwa ni diwani kwa kipindi cha 2020 kwenda 2025, na kuna vipaumbele ambavyo sikuweza kuvikamilisha kwa kipindi kile, na kwa kipindi hiki naomba niseme tu moja kwa moja naenda kuvikamilisha. Kwanza nianze kwenye shule za msingi. Ninazo shule za msingi 10. Kuna miundombinu ya madarasa, kuna miundombinu ya nyumba za walimu, lakini pia maeneo, yani mazingira ya kujifunza na kujifunzia, kuboresha maeneo yale. Pia kuna afya ninazo vijiji viwili havina zahanati, kijiji cha Iyula B na kijiji cha Tete. Nitapambania kuhakikisha vijiji hivi vinakuwa na zahanati ambazo zimekamilika ili wananchi wa vijiji vile waweze kupata huduma katika maeneo yale. Changamoto nyingine ni suala la maji. Kuna vijiji viwili havina maji katika kijiji cha Tete na Iyula B na Idunda. Vijiji hivi hapa na kuna miradi ambayo inaendelea katika maeneo yao. Nitahakikisha nashirikiana na wale wasimamizi wa RUWASA ili huduma iweze kutolewa. Lakini kuna barabara ambazo zimechimbwa na watu wa TARURA ambazo zinatakiwa tu kuweka changarawe, ambayo ni barabara ya Idunda Iyula Ipyana. Hivyo basi naomba sana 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 wana Iyula waendelee kuniamini kama walivyokuwa wameniamini na waweze kunipa kura zao zote ili mimi niweze kuwatumikia kama mwana Iyula.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Iyula, katibu wa chama hicho, wameeleza jinsi walivyojipanga kuhakikisha wagombea wote wa chama hicho kwa nafasi mbalimbali wanashinda kwa kishindo katika kata hiyo.
Aliyepita kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi nafasi ya udiwani. Ndio tuko hapa tumsindikize aweze kuchukua fomu. Na ni kweli kwa kata yetu tumefurahi sana kupita jina la huyu mgombea na hatuna wasiwasi naye, na mpaka sasa hivi tumejipanga, na hii imetokana ni kwa ajili ya usimamizi wa shughuli zake za shughuli za maendeleo ya kata hii alivyokuwa ameonyesha kwa kipindi cha miaka 5 ambayo ametoka kuyamaliza.
Kwa wale waliokuwa wamegombea, maana walikuwa zaidi ya watano, tayari tumekaa nao kuvunja makundi. Hizo ni kampeni moja, kwanza tuvunje makundi, tumevunja tangia jana, wamepatana na wote wako tayari kutuunga mkono kwa ajili ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Kama Chama cha Mapinduzi kata ya Iyula, kuanzia ngazi ya urais, ngazi ya ubunge, ngazi ya udiwani, hatuna wasiwasi, tutashinda 99%.
Tayari kipenga cha kuchukua fomu za kuwania nafasi mbalimbali katika uchaguzi ujao kimepigwa, huku wagombea waliopitishwa na vyama vyao wakichukua fomu katika maeneo yao. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango wa Sky TV.
Asante sana John Kiango kwa undani wa taarifa hiyo. Wagombea 36 wa nafasi za udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika kata zilizopo wilayani Ilala leo wamechukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Sofia Daudi ana ripoti kamili.
Wilaya ya Ilala yenye kata 36, wagombea wote walielekezwa kuchukua fomu leo, zoezi ambalo limefanyika katika kata mbalimbali huku kukishuhudiwa mbwembwe tofauti.
Mimi kwa awali namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka siku ya leo. Namshukuru nyie wote, namshukuru viongozi wote, tumeshamaliza hatimaye kuchukua fomu. Na vile vile namshukuru chama changu kuniamini, Chama cha Mapinduzi kuniamini, na wameniamini kama nitapeperesha bendera ya chama. Asante sana Mama Samia, na kuahidi na nitahakikisha nitapeperesha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza nashukuru vikao vilivyofanya maamuzi ya kuniteua mimi, wakiamini kwamba ninaweza kupambana na vyama vya upinzani, na endapo wananchi wa kata ya Kinyerezi watanipa ridhaa, mimi nitakuwa diwani wa watu wote. Niko tayari kuwatumikia, kupambana na zile changamoto zilizopo. Mbea wenzangu waliokuwepo kwenye kura za maoni walifanya kampeni ya kistaarabu, walifanya kazi nzuri. Nimpongeze pia na mheshimiwa diwani mstaafu, alifanya kazi nzuri sana. Lakini wananchi wameamua kwa kipindi hiki kunichagua mimi na wanachama wetu. Kwa hiyo ameamua kuniunga mkono, na wale tuliokuwa tunagombea nao wote wamevunja makundi yao, sasa wanakwenda na John Rioba Mrema.
Katika hatua nyingine, mgombea udiwani kata ya Zingiziwa wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi, Selemani Kaniki amefika kwenye ofisi ya kata ya Zingiziwa kuchukua fomu ya kugombea udiwani leo Jumatatu Agosti 18, 2025 kwa ajili ya kuomba ridhaa kwa wananchi kuwatumikia katika nafasi ya udiwani wa kata kwa kipindi cha miaka 5 2025 mpaka 2030. Sofia Daudi, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha hivyo katika habari za kitaifa, na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Godiness Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Wafanyabiashara wanaojishughulisha na uuzaji wa nguo za mtumba jijini Dodoma wamesema zipo changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika biashara hiyo ambayo inawasaidia katika kujikimu kimaisha. Akizungumza na Sky TV leo Agosti 18, mmoja wa wafanyabiashara hao ameeleza changamoto hizo.
Kwa majina naitwa Jackson Malogo, mfanyabiashara hapa Machinga Complex. Changamoto ya hapa sokoni, kama unavyoona soko letu halijawekewa nini vigae humo, yani vumbi. Saa zingine wateja kama hivyo, si wengine wanauza jinsi za kiume, wateja wengi wa kike, yani kama hivyo ndio ni changamoto ya biashara. Changamoto yake upatikanaji wa nguo, yani bei waga zinabadilika badilika. Kama leo unaweza kukuta 3000, kesho 2200, hivyo yani. Hivyo inaweza sanga mnaagiza mzigo, mtu anamwambia labda nataka nguo zile za watu wanene, zinakuja kama hivyo ndogo ndogo nyingi. Zinakuja ndogo ndogo nyingi. Yani kwa hiyo la changamoto ndio hiyo sokoni kwa sisi wafanyabiashara hapa Machinga.
Wataalamu wanaoandaa na kusimamia bajeti ya serikali wameagizwa kutumia mafunzo ya mfumo ulioboreshwa wa uandaaji na usimamizi wa bajeti kuboresha utendaji kazi katika usimamizi wa uandaaji na utekelezaji wa bajeti ya serikali. Agizo hilo limetolewa jijini Dodoma na Kamishna wa Bajeti Wizara ya Fedha Bwana Meshaki Anyingisye wakati akifungua mafunzo ya mfumo wa CBMS ulioboreshwa na baadaye kufanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2024-2025. Maandalizi ya bajeti ya serikali ya mwaka 2025-2026 na kupata maono ya kuboresha mchakato wa maandalizi ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2026-2027. Bwana Anyingisye alisema wataalamu hao ni watu muhimu sana katika uandaaji wa utekelezaji wa bajeti ya serikali, hivyo watumiaji mafunzo hayo kusimamia bajeti na kushauri idara tumizi namna bora ya kutekeleza bajeti zao pamoja na kuboresha usimamizi wa bajeti ya serikali. Aidha, alisisitiza kuwa ushiriki wa watumishi hao katika kikao hicho unaashiria kujitolea kwa pamoja katika kuboresha utekelezaji na usimamizi wa bajeti ya serikali, kuongeza ufanisi katika mchakato wa bajeti na kuhakikisha vipaumbele vya serikali vinatekelezwa ipasavyo. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Na moja kwa moja mtazamaji, tunapata wasaa wa kuungana na Pius Jeunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa Ambapo huko kubwa zaidi ni hatima ya watu 40 haijulikani baada ya boti kuzama nchini Nigeria.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa, tukianza na taarifa ifuatayo. Watu zaidi ya 40 hawajulikani walipo baada ya boti ya abiria kuzama Jumapili ya Agasti 17 mwaka huu nchini Nigeria. Idara ya huduma za dharura nchini humo imesema watu 10 waliokuwemo kwenye boti hiyo wameokolewa. Chombo hicho kilichopata ajali kilikuwa kimewabeba watu wasiopungua 50 waliokuwa wakielekea kwenye soko maarufu la Goronyo katika jimbo la Sokoto. Mkuu wa huduma za dharura Zubaida Umari amesema idara yake inashirikiana na mamlaka nyingine za ndani kuwatafuta na kuwaokoa watu ambao bado hawajapatikana. Wiki tatu zilizopita watu 13 walikufa maji na makumi wengine walitoweka baada ya boti nyingine kuzama ikiwa na abiria wasiopungua 100 katika jimbo la Niger la nchini humo. Taarifa nyingine ni kwamba waandamanaji wengi wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kote nchini Israeli wakishinikiza serikali kusitisha vita na kundi la Hamas na kuwarejesha nyumbani mateka wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza. Maandamano hayo yaliyoanza Jumapili asubuhi yanaupinga pia mpango wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa kuvitanua zaidi vita katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, wawakilishi wa kundi la Hamas wamelipokea pendekezo jipya la kusitisha vita kwa siku 60 ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka katika awamu mbili. Afisa kutoka kundi hilo aliyeomba kutokutajwa jina lake amesema pendekezo hilo linalosubiri kupitiwa na Hamas linatoa njia ya kuanzishwa kwa majadiliano yatakayovimaliza kabisa vita katika ukanda wa Gaza. Irani itaendelea na mazungumzo na shirika la kudhibiti nyuklia la Umoja wa Mataifa IAEA. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani Ismaili Baghaei amefafanua kuwa awamu nyingine ya mazungumzo itafanyika siku za usoni. Itakumbukwa kuwa Irani ilisitisha ushirikiano na shirika hilo baada ya kumalizika kwa vita vya siku 12 vya Israeli na Irani mnamo mwezi Juni. Katika mzozo huo, Marekani na Israeli zilivishambulia vituo vya nyuklia vya Teherani Juni 25, siku moja baada ya mapigano kusimamishwa kati ya Teherani na Israeli. Wabunge wa Irani kwa sauti moja walipiga kura kusitisha shughuli za shirika hilo nchini humo. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani ambapo punde tutaungana na mwanamichezo wetu Lai Saidi kutujuza yaliyojiri katika michezo. Baki nasi usiondoke.
TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu tuelekee viwanjani kwenda kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi. Tukianzia hapa nyumbani, zikiwa zimesalia siku chache kuweza kuchezwa mchezo wa robo fainali ambao utawakutanisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, ambapo benki ya CRDB yenyewe imeongeza hamasa katika timu hiyo kwa kununua tiketi zaidi ya shilingi milioni 20 pamoja na kutoa pesa ya motisha kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hundi ya shilingi milioni 30 imekabidhiwa na benki hiyo na kupokelewa na serikali kupitia msemaji wake Gerson Msigwa ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, kama ambavyo anazungumza hapa.
Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunaomba kuwashukuru benki ya NMB kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kampeni yake ya kuhakikisha Tanzania inang'ara katika michezo, Tanzania inang'ara katika CHAN na Tanzania inang'ara katika AFCON. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu, kwenye timu ya taifa, na tungependa kuona matokeo makubwa kutokana na uwekezaji huu mkubwa. Naomba kuchukua nafasi hii pamoja na kuwashukuru benki ya NMB kwa kutuchangia shilingi milioni 30, milioni 20 kwa ajili ya kununua tiketi za mashabiki na shilingi milioni 10 zawadi kwa wachezaji.
Furaha kubwa sana kwetu Kwani vijana wetu wa Taifa Stars wameliheshimisha taifa, lakini zaidi sana wameweka rekodi ya kipekee katika soka la kimataifa. Ni kwa mara ya kwanza, na wote tunafahamu kwamba timu yetu imeingia robo fainali licha ya kwamba imekuwa ikishiriki mashindano haya ya CHAN mara kadhaa, lakini kwa mara ya kwanza tumeweza timu yetu ikaingia robo fainali, na kwa kweli tunaipongeza sana kwa sababu hii ni rekodi ya kipekee, na sisi kama benki ya NMB tunaona fahari kuwa sehemu ya mafanikio haya ya timu yetu ya taifa. Ndugu Katibu Mkuu, sisi leo tumekuja kuiunga mkono Taifa Stars kwa mafanikio haya makubwa waliofikia, na tunaunga mkono kwa siku ya leo kwa kufanya mambo makubwa mawili. Cha kwanza, sisi kama benki ya NMB tumeamua kununua tiketi 10,000 kwa shilingi milioni 20. Haba nirudie hapo. Cha kwanza, tutanunua tiketi 10,000 zenye thamani ya shilingi milioni 20. Lakini jambo la pili, kuipa chachu timu yetu ya taifa, tutatoa milioni 10 kwa ajili ya kuwapa hamasa zaidi vijana wetu.
Klabu ya Simba imecheza mchezo wa kirafiki katika mchezo ambao ulikuwa ni maandalizi ya msimu mpya dhidi ya klabu ya ENPPI, mchezo maalum kwa ajili ya kusherehekea miaka 40 ya kuanzishwa kwa klabu hiyo ambayo inashiriki ligi kuu ya soka nchini Misri, huku mnyama Simba akilala kwa mabao 4-3 katika dimba la Petro Sport jijini Cairo nchini Misri. ENPPI iliialika Simba Sport Club kwenye tukio hilo ambapo mgeni rasmi alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Misri Jenerali Richard Makenzo akishirikiana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa ENPPI Bwana Ayman Al-Shar. Sherehe na mchezo huo wa kirafiki ililenga kuimarisha mahusiano ya kimataifa na kutoa fursa kwa wachezaji wa pande zote mbili kuonyesha ufanisi wao uwanjani, ambapo mabao ya Simba Sport Club yaliwekwa kambani na Kibu Dennis Prosper, Jean Charles Ahoua pamoja na Jonathan Sowah. ENPPI ni timu ambayo inakamata nafasi ya 6 katika ligi kuu ya soka pale nchini Misri. Kwingineko ni kuhusiana na bondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini Ibrahim Classic leo ameweza kuandaa tafrija ndogo ya dua pamoja na wananchi wa Tabata kama ishara ya shukrani kwa mchango na ushirikiano waliompa katika safari yake ya kujifunza mchezo wa ngumi hadi kufikia hatua ya kushiriki michuano mikubwa.
Mwenyezi Mungu, na kitu nilichokifanya leo kwamba nimenunua ng'ombe mzima na nikanunua chakula na Tabata wote kama unavyoona. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka kufanya muda mrefu kwa sababu ya fadhila wao, kwa sababu Ibra toka naanza ngumi sijawahi kufanya kitu kikubwa kama hiki. Sababu nikasema leo tuitishe dua, tufanye dua kuwashukuru wana Tabata na wenzangu, na pia tukiwa na mwenyekiti wetu hapa kwamba tunafanya kitu kimoja ambacho niliomba kwamba nikafanye kitu ambacho cha kurudisha fadhila kwa ndugu zangu wa Tabata, kwa sababu wamenishika mkono toka zamani, toka mdogo naanza kufanya mazoezi, naanza kujifunza ngumi, niko nao pamoja na mpaka leo walikuwa bado wako na mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sema ngoja kwanza leo nafanya surprise, na nikawaambia kabisa ndugu zangu hapa mechi hii pote itakapotokea kitu nitafanya nini? Tafrija kidogo ya kuwashukuru ndugu zangu kwa sababu mmeshanishika mkono sana. Siwezi kusema nikampa kila mtu si 200 300, imadi itakuwa isaidii. Ni bora nitishe watu kama hivyo, watoto wale, wakubwa wale, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, waje wale, imadi kidogo itakuwa yani imadi kama kulipa fadhila yangu.
Amefanya.
Kwa tukio kubwa kama hili sisi tukiwa kama wadau wa Ibrahim Class tunajisikia faraja kwa sababu kama alivyosema yeye mwenyewe ni ngumu kumpa pesa kila mtu kiasi kadhaa cha fedha, lakini anapofanya kama hivi anakuwa anarudisha shukrani kwa jamii, kwa sababu ukiangalia hii ndiyo jamii ambayo imemkuza Ibrahim Class, kuanzia pale alipokuwa mdogo, anapoanza ngumi mpaka leo unavyoona.
Ibrahim Class ni kijana wangu ndani ya mtaa wangu. Kikweli jambo ambalo amelifanya leo ni jambo zuri. Nafikiri nyinyi wenyewe waandishi mnaona vijana wamejaa, wamefurahi, na alichokifanya amefanya jambo kubwa, kwa sababu kukumbuka kufanya dua, manake siku zote ili upate mafanikio lazima ujue kuna Mungu.
Nimefurahi kwanza, pia nimejifunza vitu vingi kutoka kwa brother Ibrahim Class kwamba tunaona leo watu wengi wamejitokeza hapa, watu wa mtaani kwao kama kutoa shukrani hivi kiupande fulani, kwa sababu ujue mchezo wa ngumi wanatoka mashabiki wengi sana wanatokea mtaani, ushaona. Kwa hiyo kama wanatokea mtaani na kupo Inakopo uwezi ukatoka kwa kila mshabiki mtaani umpe 10,000 bwana shika 10,000 10,000, uwezi, kwa sababu kipato chetu tunachokipata sio kikubwa sana, lakini hiki alichokifanya ni kizuri.
Luisi ni jambo kubwa sana ili na naamini watu wa Tabata wamefurahi sana. Kwa hiyo nampongeza sana King Class Mawe kwa kuweza kufanya jambo kubwa kama hili.
Na tuelekee kimataifa ambapo winga wa klabu ya Manchester United Jadon Sancho amekataa ofa rasmi ya kujiunga na AS Roma licha ya Manchester United kukubali dau la pauni milioni 20 kwa ajili ya kumuuza. Sababu kuu ya dili hilo kuvunjika ni kwamba Sancho hakufikia makubaliano ya masharti binafsi na Roma, jambo ambalo lilimlazimu wakala wake kuwajulisha Waitaliano hao kuwa anakatiza mpango huo. Kwa sasa chaguo la Roma limefutwa mezani, hivyo Jadon Sancho anaendelea kutafuta nafasi nyingine kwenye soko la usajili kabla ya kufanya uamuzi wa mwisho. Manchester United bado wanataka kumuuza kwani hayupo kwenye mipango ya kocha Ruben Amorim na anafanya mazoezi kivyake tofauti na kikosi cha kwanza. Kwingineko ni kuhusiana na timu ya Santos ya pale nchini Brazil imepata kipigo cha aina yake baada ya kulazwa kwa mabao 6-0 nyumbani na Vasco da Gama katika mchezo wa Brasileirao, matokeo yaliyosababisha taharuki kubwa kwa mashabiki. Mara baada ya filimbi ya mwisho, Neymar alionekana akibubujikwa na machozi akihisi uchungu kwa kushuhudia moja ya vipigo vikubwa zaidi katika historia yake ya soka. Mashabiki wa Santos nao waliamua kuonyesha hasira kwa kugeuza migongo yao kuelekea uwanjani wakipaza sauti na kupinga kile walichokiita aibu kubwa kwa klabu yao. Hali hiyo ilisababisha uongozi wa klabu kuchukua hatua ya haraka na kumtimua kocha Cleber Xavier mara moja baada ya mchezo huo kuweza kutamatika. Na tuelekee katika burudani ambapo Ibrahim Kalmal anakuja na taarifa hii.
Na leo katika burudani, track namba 1 kutoka kwenye Time EP ya kwake Lavalava inayojulikana kwa jina la Ngekewa imeonekana kuvutiwa na wengi kupitia story yake. Diamond Platnumz ambaye pia ni bosi wa zamani wa Lavalava ndani ya WCB alishare video akiwa mezani na marafiki zake wakifurahia chakula huku wimbo huo ukiendelea kupigwa. Kwenye video hiyo Diamond anaonekana kuimba baadhi ya mistari ya wimbo huo, ishara kwamba Ngekewa imegusa moyo wake na kwamba bado ana uhusiano wa karibu na kazi ya Lavalava licha ya kutokuwa chini ya lebo yake tena.
Wakali sana. Wewe kumbe lingine
Naipenda ile EP yake nzuri, sema vitu jinsi ya kuifanya, jinsi labda yeye mwenyewe kuipromote pale, lakini.
Jina langu ni Ibrahim Kalman wa Sky TV.
Taarifa yake Ibrahim Kalman inatufikisha mwisho wa habari za michezo pamoja na burudani. Nikurejeshe kwake Fredi Cheti aweze kutamatisha ulimwengu wa habari, na mimi nikutakie usiku mwema.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Hivi kumewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment.
0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku nyingine ni Central Apartment.
Sky TV.
Na mtazamaji, na sasa tunaelekea katika sanduku na mfunguaji ni Mindi Joseph.
Katika sanduku leo, mtazamaji, tunafungua historia ya moja ya maeneo maarufu zaidi duniani katika utafiti wa historia ya mwanadamu, bonde la Olduvai. Hili ni eneo lililopo kaskazini mwa Tanzania ndani ya hifadhi ya Ngorongoro ambalo limeandika ukurasa muhimu wa safari ya mwanadamu wa kale. Bonde la Olduvai ni ufa wa kijiolojia uliotokana na harakati za ardhi katika eneo la ufa wa Afrika Mashariki. Kijiografia ni korongo refu lenye urefu wa takribani kilomita 48. Umuhimu wake upo kwenye mabaki ya kale ya viumbe, zana za mawe na visukuku ambavyo vimekuwa ushahidi wa maisha ya mwanadamu wa awali waliokuwepo maelfu ya miaka iliyopita. Mwaka 1931 wanasayansi Louis Leakey na Mary Leakey walifanya utafiti mkubwa katika bonde hili. Ndipo alipogundua mabaki ya mwanadamu wa kale aliyojulikana kama Homo habilis pamoja na zana za mawe ambazo zinadhihirisha mwanzo wa ustaarabu wa mwanadamu. Ugunduzi huo uliweka Tanzania katika ramani ya historia ya ulimwengu wa bonde la Olduvai likianza kuitwa kitovu cha binadamu. Katika bonde hili wanasayansi wamegundua fuvu la Homo habilis, wanadamu wa mwanzo waliokuwa na akili ya kutumia zana. Lakini pia waligundua mabaki ya kiumbe aliyefanana na binadamu lakini alikuwa na taya kubwa. Zana za mawe, ishara ya mwanzo wa teknolojia na maisha ya kijamii. Ugunduzi wa nyayo za kale katika eneo la Laetoli karibu na Olduvai ulithibitisha kuwa viumbe wenye umbo la kibinadamu walitembea wima zaidi ya miaka 3.6.
Na mtazamaji, na kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, tupate kutazama utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Habari za wakati mpendwa mtazamaji, karibu kwa utabiri wa hali ya hewa na kutoka mamlaka ya Tanzania. Jina langu ni Joyce Makwata, na tuanze kwa kuangalia hali ya baridi nyakati za usiku, ambapo tunatarajia maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuwa na hali ya ubaridi zaidi, na hiyo ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia. Hata hivyo, kiwango cha chini zaidi cha nyuzi joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na nyakati za usiku tunatarajia pia maeneo ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu pamoja na Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia kwa ujumla yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hata hivyo, mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo yote ya ukanda wa pwani, halikadhalika katika maeneo ya Ziwa Victoria, Tanganyika, Rukwa pamoja na Nyasa. Hali ya mawimbi katika maeneo haya inatarajiwa kuwa ni makubwa kiasi, na mifumo ya anga inaonyesha uwepo wa mvua katika baadhi ya maeneo tu yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, hali ya ukavu ikionekana katika maeneo mengine ya nchi yaliyosalia. Na kwa siku ya kesho tunatarajia mikoa inayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria itakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali ya mvua nyepesi ikitarajiwa katika maeneo ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kufikia hapo, mpendwa mtazamaji, tupate utabiri wa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Dar es Salaam kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi mnamo tarehe 20 mwezi huu wa 8 mwaka 2025. Hata hivyo, katika mkoa wa Dodoma kwa ujumla kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Hali ya hewa katika maeneo ya mkoa wa Mwanza ni mawingu kiasi na makavu kwa ujumla.
Mkoani Kilimanjaro kwa siku zijazo kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Hata hivyo, maeneo ya Mbeya kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi makavu kwa ujumla, hali ya baridi ikitarajiwa kuendelea katika maeneo hayo. Mkoani Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi tarehe 20 mwezi wa 8 2025. Hata hivyo, katika mkoa wa Arusha kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Ni hayo tu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Hatuna la ziada kwa siku ya leo. Asante, tunakutakia wakati mwema.
Na mtazamaji, na ndivyo ambavyo tunafika tamati katika ulimwengu wa habari kwa siku ya leo. Kwa habari zetu zaidi, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Thread, bila kusahau mtandao wa TikTok pamoja na YouTube channel yetu kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredy Cheti, nikutakie wakati mwema.